Maafisa na askari wameshauriwa kujenga utamaduni wa kujitolea damu ili kuokoa maisha ya watu wanaoathirika na majanga mbalimbali ikiwemo ajali. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023 na mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, Brigedia Jenerali Selemani B. Gwaya, baada ya zoezi la kuwavisha medali mbalimbali washiriki waliopata ushindi katika nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwenye michezo ikiwemo riadha, kulenga shabaha, kurusha mikuki na tufe.
Sisi tunaovaa uniform, kazi yetu wakati wa vita ni kulinda mipaka, wakati wa amani kutoa misaada kwa mamlaka ya kiraia pamoja na jamii. Sasa tumekuja Mtwara kwa ajili ya kuitangaza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nao wana Mtwara wajue kwamba majeshi ni vitu gani. Sasa tuliona ni bora vile vile sisi tuisaidie jamii kwa njia moja au nyingine, na tuliona msaada mkubwa kwetu ni kuchangia damu. Mahitaji ya damu nchi hii ni makubwa, hasa kwa kina mama ambao ni wajawazito, kwa watu wanaopata ajali wanahitaji damu ya haraka. Kwa hiyo tuliona kwamba tuwe na hilo zoezi. Kwa hiyo tuna banda pale, ukiwiwa kwenda ni mchango mkubwa sana kwa jamii ya Wanamtwara, na inawezekana damu hiyo itachangiwa pale tukaitumia sisi hapa, kwa sababu vile tuko, si ndio? Tunatumia vyombo vya moto. Kwa hiyo lolote linalotokea tukapelekwa Ligula, hatutaulizwa damu wala tutataka mchango wa damu, kwa sababu damu itakuwa tayari ishachangwa. Kwa hiyo mimi bado nawaomba na ninawasisitiza, ni jambo la busara sana, hebu tuache print kubwa sana siku tunaondoka Mtwara. Kwa hiyo banda liwe wazi na hakuna masharti wala hakuna tatizo ukitoa damu. Na mimi nishatoka hapa naelekea kule, naomba mniunge mkono. Asanteni sana.
Na kwa upande wa Watanzania wenye hofu ya kutoa damu, mwenyekiti huyo wa BAMATA amesema.
Ambao wanajisikia kuja kutoa damu, basi nasi wajiunge na sisi, kwa sababu sisi tumekuwa jamii ya Mtwara kwa kipindi ambacho itakuwa Mtwara kwa kipindi cha michezo.
Unawaambia nini Watanzania ambao wamekuwa na hofu katika swala zima la kutoa damu?
Sioni sababu ya kuwa na hofu ya kutoa damu, kwa sababu damu ina prosesi zake. Kama unastahili kutoa damu utaambiwa na wataalamu utoe damu. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa kutoa damu.
Naye kwa upande wake afisa habari wa BAMATA Captain Frenki Malema, wakati akihojiwa na waandishi wa habari kuhusu tathmini ya michezo, alikuwa na haya ya kusema.
Kipaji kipya JKT kutoka Ngome, pia kwenye kilomita 5000 tumeweza kipaji kipya, na haya ndio malengo ya michuano hii.
Medali zimetolewa leo kwa michezo mingapi ambayo medali zimetolewa?
Leo michezo ya riadha tumetoa medali ya gold, shaba na bronze. Pia mchezo wa visahani tumetoa medali ya gold, medali ya shaba na bronze. Kwa hiyo pamoja na silver. Kwa hiyo michezo hiyo riadha, discus wanaita kisahani, mchezo wa kisahani, pia mchezo wa tufe na mchezo wa nini wanaita tupa mikuki. Hiyo ndio michezo ambayo kwa leo imebahatika kwa medali kwa washindi wa jumla na kwa washindi mmoja mmoja. Tunashukuru kwamba majeshi yote sasa hivi yamejitahidi kuleta washindani. Tumeona jeshi kanda kutoka jeshi la polisi wameingiza watu, wamepata watu, na kwa ujumla wake ni kwamba sasa hii ndio faida ya michuano hii, faida ya michezo hii kwa taifa. Sasa kwenda kwenye jumuiya ya madola watu watapata kuona sura mpya.
Sasa kuna changamoto ya JKT. Vipo vipaji vingi huko mitaani, lakini kigezo kimojawapo ni mpaka wamepita JKT. Na nini wito wako wa Tanzania kuhusiana na swala zima la JKT ili waweze kujiunga, hatimaye tuweze kupata vipaji hivyo katika majeshi yetu?
Kwa upande wa vipaji kama huo ambapo mtaani kweli wapo na tunafahamu, na ndio maana tulikuwa tunaomba mtu ambaye anajua ana kipaji aje.
Kuna timu zetu na uzuri, kambi zetu zote zina vilabu, zina timu yani. Kwa hiyo akija hapo tutampa maelezo sahihi, si lazima kwamba amepitia JKT, hapana. Kwa mfano mzuri pale Dar es Salaam kuna kituo chetu BAMATA inakilea kile kituo cha Twalibu Center. Vijana wengi wanaenda kutoka mtaani kabisa, tena wa maisha ya chini na mpaka leo sasa wana majina makubwa katika michezo. Kwa hiyo wanakaribishwa maeneo kama hayo. Kama mtu anajua kambi za jeshi, kambi za JKT, kambi za polisi, za zimamoto na magereza zipo, nenda ulizia utaratibu, utaelekezwa vizuri kabisa.
Je, nini maoni ya kocha wa riadha kutoka Jeshi la Wananchi kuhusiana na mashindano haya?
Mimi naitwa ofisa mteule daraja la pili wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, naitwa Anthony Mwingereza. Mimi ni kocha mkuu wa timu ya riadha teule ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa hapa inaitwa Ngome. Kwanza kabisa nimshukuru mama yetu Rais mpendwa Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia kwa kuruhusu michezo kuendelea kufanyika hasa kwenye taasisi zetu za majeshi.
Katika swala zima la BAMATA, afisa habari wa BAMATA Captain Malema amekuulizia swala zima la maingizo mapya. Unaweza ukayataja maingizo hayo mapya katika BAMATA?
Asante sana kwa maingizo mapya kwa kweli, hata mimi upande wa Ngome kuna maingizo mapya. Kumbuke BAMATA zilizopita hawa wachezaji rika la kina Simbu na wenzake akina Magdalena hawakuwepo. Maingizo mapya pia nimeona kwa upande wa magereza, hiyo ni maingizo mapya kweli kweli, hiyo ndio damu changa. Tumeiona hiyo kipaji, tumekiona. Hii ya kwetu ya Ngome tumeshavipata, tunaviendeleza. Lakini magereza nimeona kuna kipaji cha binti moja anaitwa Nyanzobe, ile ni damu changa tumeibua. Hicho kipaji ni kama tumekiibua kutoka kwenye mashindano haya ya BAMATA.
Mmejipangaje kupata maingizo mapya mengi katika mashindano hayo ukizingatia kuwa hao wazoefu umri wao unakwenda unasonga?
Ombi letu sisi matrainer au walimu ni kwamba siku zote tunakuwaga na tunaomba au tunafanya proposal ya kuweza kuwa na damu changa. Kisha kuwa nalo basi tunapeleka ngazi za juu kwa maombi zaidi, wakiyafanyia kazi tuna ajili damu changa na hatimaye ndio mashindano yatakuwa yamefana. Mimi nimeona kama kuna mapungufu kidogo kwenye wachezaji. Kanda zote zina mapungufu, ila tu kwa maombi tu, ushauri wangu ni kwamba kanda zote zikifanya kurekruti labda wachezaji wapya, mashindano haya yanaweza kufana sana, kwa sababu sisi zamani ukisema riadha ilikuwa inajaa watu mpaka unakuta mchezaji mzuri kabisa anaenda kuwakilisha nchi anakosa nafasi ndani ya BAMATA.
Katika utoaji wa medali hizo, kanda ya Ngome, Polisi na JKT zimeonekana kung'ara zaidi, huku wadresi Nyanzobe Daniel Ng'anga wa kanda ya Magereza akipokea tuzo ya shaba baada ya kuwa mshindi wa tatu katika mbio za mita 100, na Koplo Claudius Angelo wa kanda ya Magereza pia akipokea medali ile ile ya shaba baada ya kuwa mshindi wa tatu katika kurusha mkuki. Aidha, mashindano ya michezo mingine yameendelea kama kawaida kwa siku ya leo, ambapo kanda ya Magereza imeshiriki mpira wa kikapu basketball wanawake na kuibuka mshindi kwa vikapu 71 dhidi ya vikapu 69 vya kanda ya Polisi.
Kwa jina naitwa 33 37 Sergeant Mary Meshack Mapuli, ni mchezaji wa Tanzania Prisons Magereza.
Mchezo umeonaje leo?
Kwa kweli mchezo huu wa leo ulikuwa ni mchezo ambao upo kwenye competition kubwa sana, kiasi kwamba ukizingatia polisi na sisi huwa ni wapinzani wakubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa game ya leo tumewashinda kwa kiasi kikubwa.
Kwa upande wa handball wanawake, kanda ya Magereza imepoteza mchezo huo kwa kupata mabao 8 dhidi ya mabao 33 ya kanda ya Ngome. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa volleyball wanaume, ambapo kanda ya Magereza imeibuka kidedea kwa kuzoa seti zote tatu dhidi ya kanda ya Zimamoto na Uokoaji. Michezo hii ya BAMATA inatarajia kuendelea kesho tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Chuo cha Walimu Mtwara, ni Javius Byarushengo wa PHQ Habari.